Anasema kesho kutakuwa na baadhi ya mabadiliko sababu ya kujiandaa na mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho Afrika, lakini la kufurahisha ni kwamba wachezaji wote wako vizuri na yeyote anaweza kuanza na kuleta matokeo. Huyu ni kocha Suleiman Matola kuhusu maandalizi ya mchezo wa kesho. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye umekaa na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi niseme nikukaribishe tu tufahamishane kile ambacho kimeweza kujiri kunako viwanja vya michezo ya kitaifa. Sasa tunafahamu kwamba kesho kuna mchezo wa NBC Premier League ambapo ni Simba atacheza dhidi ya Geita Gold, au sio? Sasa Simba wenyewe wanakuambia kutakuwa na mabadiliko kidogo kutokana na pia maandalizi ya mchezo wao wa marudiano wa kombe la shirikisho, na Suleiman Matola amesema mabadiliko hayo yanaweza kuleta hawezi kuleta madhara kwa sababu kila mchezaji yuko vizuri, na pia kama tulivyoangalia kwenye posti ambayo imepita, nimekwambia kocha Pablo ameweza kusema kwamba wachezaji, kila mchezaji anaimarika na anafanya vizuri na kila mmoja anajituma. Basi Matola yeye anakuambia kila mchezaji yoyote anayeweza kuanza na anaweza pia kuleta matokeo mazuri, ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchezo huo wa NBC ni dhani raundi ya 7. Kumbuka mchezo ambao umepita Simba aliweza kucheza na Ruvu Shooting ambapo aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, mabao yakifungwa na Meddie Kagere, lakini pia yakifungwa na Kibu Dennis, au sio, kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Sasa kubwa ni nini? Endelea kukaa na sisi kwa update za michezo kama hizi, ni kukaa na sisi tu kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube, hapa ambapo tunasomeka kwa jina moja tu, Talent Online TV. Suleiman Matola huyo anasema kesho kutakuwa na baadhi ya mabadiliko kwa sababu ya kujiandaa na mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini la kufurahisha ni kwamba wachezaji wote wako vizuri na yeyote anaweza kuanza na kuleta matokeo. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwaheri.